Waheshimiwa viongozi wenzangu, leo mimi nafikiri sikutakiwa kuzungumza chochote kwa sababu kwangu mimi leo ni siku ya furaha. Ni historia kwanza kwa mazungumzo yaliyofanyika kati ya serikali na Bharti Airtel yamechukua zaidi ya mwaka mzima. Wapo waliodhihaki, wapo waliocheka, wapo waliojua hiki hakiwezekani, lakini ninafikiri hao wote waliotutakia mabaya Mungu amewaumbua, kwa sababu mazungumzo haya yamefikia mwisho. Fedha zitakazokuwa zinalipwa bilioni moja moja kila mwezi, maana yake kwa mwaka ni bilioni 12. Kwa miaka mitano, kwa hesabu za haraka haraka ni bilioni 60. Ukijenga vituo vya afya vile vya milioni 500 500 kama vile vilivyojengwa, maana yake ni vituo vya afya 120. Ukijenga vya milioni 400 400, maana yake ni vituo vya afya 150. Sasa kwa mtu wa kawaida tu kupata vituo vya afya 150 vitakavyotumikia na kuhudumia watoto wadogo, wakina mama maskini kule vijijini, wakina baba, wazazi, wazee, 150 vituo viko pale ambavyo vina kila kitu, ni ukombozi wa hali ya juu. Kwa hiyo kitendo hiki kwangu mimi naona ni kitendo ambacho kimeshikwa mkono pia na Mwenyezi Mungu wetu. Lakini si hizo tu hela zitakazokuwa zinaingia, zile dividend zitakazokuwa zinapatikana kutokana na faida, kwa sababu katika kipindi cha nyuma tangu serikali Airtel imeundwa, nafikiri ikiwa na karibia miaka karibu 10 na ngapi, 19, 10 na ngapi, 10 na ngapi, ninyi mnaojua, 19. Katika miaka 19 serikali haikupata hata senti 5, ilikuwa inapata zero. Hatukupata dividend yoyote. Huo ndio ukweli. Miaka 19 yote ilikuwa inapita free. Sasa sitaki kulaumu kwamba katika miaka ile nyuma hapakuwepo wataalamu kama hawa walioshiriki kwenye mazungumzo. Ninasema ni historia. Tulikuwa na asilimia 40, lakini bado hatukupata hata senti 5. Miaka 19. Lakini pia tukabandikwa deni ambalo tulitakiwa tulilipe la bilioni 930, almost trilioni 1. Tumeingia mazungumzo kati ya Airtel na ninyi Watanzania wazalendo, mkifanya mazungumzo usiku na mchana, mkitumia elimu yenu mliopewa na Mwenyezi Mungu, mazungumzo yakafikia mahali mkakubaliana. Nawapongeza ninyi, nawapongeza sana Airtel. Nampongeza sana pia ndugu Surendra Mittal, ana moyo wa pekee. Huyu pamoja na kwamba ametoka India, lakini ana moyo wa Kitanzania kabisa. Hakusikiliza ushauri wa wengine walipokuwa wanampa. Hakutaka kwenda kwenye arbitration.
The best arbitration ni ile mnayokubaliana ninyi wawekezaji. Alijua anaweza akashinda arbitration kule, huku tukaifuta kampuni, na nilikuwa nimejiandaa kwenye hilo. Lakini baba huyo, you are really super. You know how to conduct business. You are really a business oriented person. Tumeingia kwenye mazungumzo mpaka amekubali kwamba ninyi Watanzania mnachokizungumza ni kweli. Sasa tunawaongezea share kutoka 40 mpaka 49. Lakini pia haya madeni ya bilioni 40, bilioni 930 tunayafuta.
Bana, kikubwa ni mziki mzuri na leo tuko na Dar es Salaam.
Lakini tena tutaanza kulipa bilioni moja moja
Nakutana hapa na Daddy. Huyu ni msanii wa mziki wa Bongo Flava.
kila mwezi kwa miaka 5.
Anafanya makazi yake kule South Africa na lakini anafanya vitu vizuri sana. Ametinga Dar es Salaam na
Lakini pia dividend tutaanza kuwalipa faida tutakazokuwa tumezipata.
sana.
Lakini tena tunakuchangia dola milioni 1. Sikutaka hii dola milioni 1 ingie kwenye mfuko wangu. Ningeweza nikanyamaza nikamwambia weka kwenye akaunti yangu mahali fulani. Ndio viongozi wengi wanafanya. Nikasema hii hela itoe hadharani, ikajenga hospitali ya wananchi, ikawahudumia Watanzania pale makao makuu ya Dodoma.
Inakuja huku kwenye nini?
Kwa hiyo mimi
Inakuja huku hapo kwenye structure kwenye nini?
kwa dhati kabisa kutoka moyoni
Yeah.
Ukishuka chini kuna
nashukuru sana.
Ya nani?
Nakushukuru sana Bwana Sunil Mittal
ya hizo ziunganishe.
Hizo ngapi hapa hapa?
na watendaji wako wote,
Hizo zitoe, hizo zishatumika.
Ah, hizo ngapi?
lakini nawashukuru sana timu
Hii bado.
Kama sijui tena itakuwaje kijana?
ya Profesa Kabudi. Ninafahamu ukishakuwa kiongozi na ukifanya mazuri katika nchi lazima utukanwe.
Utaanzia chini.
Ya, ya pili hiyo.
Nilikuwa na watch you wakati bungeni.
Hiyo ndio itakuwa.
Eh, katoa. Ingine? Ingine?
Unatupa hasara nini nini. Unajua wanafikiri wengine kwamba ninakutayarisha kama rais hivi. Rais hatayarishwi, analetwa na Mungu. Kwa hiyo utatukanwa tu, ukifanya mazuri katika nchi utatukanwa. Lakini nakwambia ukitukanwa kwa haki, Mungu atakusimamia na mimi nitakusimamia. Kwa hiyo nawapongeza sana ile timu sana. Mmeonyesha wazi kwamba Watanzania mnaweza. Ninyi ni Watanzania kweli. Hamkulipwa hata chakutano. Mmefanya kazi mpaka usiku na mchana.
Best, sana.
Siku nyingine hamkupata chakula mkaendelea